Ajabu. Kwa hiyo inawezekana hata Yanga akapoteza vile vile mechi.
Kwa hiyo makaratasi tu.
Yaani hiyo ni possible Yanga anaweza akapoteza. Ila kocha yoyote mzuri aangalii mechi ya pili inayofuata, anaangalia ile ambayo iko mkononi mwake. Kwa hiyo itakuwa ni hatari sana kusema nipumzishe baadhi ya wachezaji kwa ajili ya mechi ya
Iko pale.
Eti kwa sababu ya dabi.
Simba. Kwa sababu unaweza ukapoteza dhidi ya Gwambina, afu hakuna guarantee au uliowapumzisha watakupa matokeo chanya
Poteza pia na kwenye dabi.
Watakupa ya.
dhidi ya Simba. Kwa ghafla unaweza ukashangaa umepoteza mechi mbili on the spin, alafu pressure inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo ipanguse hii mechi na best players.
We.
Mimi natarajia kuona best players wote wa Yanga leo, kwa sababu kama ukishinda mechi ya leo inazidi kukupa confidence kwenda mechi inayokuja. Swala la kuumia, mchezaji anaweza kaumia hata mazoezini, sio tu kwenye mechi. Kwa hiyo unasema unapumzisha kwa sababu asiumie, then unarudi kwenye mazoezi anaumia. Sasa kulikuwa na point gani ya kutomtumia? Na ukumtumia dhidi ya Gwambina afu umepoteza. Afu kaumia tena mazoezini unamkosa tena mechi na Simba. Kwa hiyo kwenye football tunasema mechi muhimu kushinda zote ni mechi ambayo iko mkononi mwako. Hiyo ndo muhimu kushinda zote. Kwa hapa ninavyoongea, mechi muhimu ya Yanga kushinda zote ni ya Gwambina kuliko Simba. Kwa sababu ya Simba ni ile ya pili inayofuata.
We.
Yes, unaweza ukasema hiyo.
Ah, uko sahihi,
Yeah.
Zote ni pointi 3.
lakini huko kuna mtu kapiga we.
Of course ukiangalia ile kweli na kuelewa, ukisema ile kiushabiki mtu kwa anaweza kusema ah, we George
Kwa sababu ni Simba.
We George we.
unaongea nini we? Lakini imagine unapoteza mechi hii na Gwambina. Pressure inayokuwa kubwa, umeongezea mzigo wa wachezaji kwamba ni lazima washinde na Simba. Na ukishapoteza ni pointi 6 umezipoteza.
Yeah.
Kwa tunaelewa hata Ulaya iko hivyo, yani ukipoteza Madrid dhidi ya Barca ni ngumu. River Plate na Boca Juniors ni ngumu, watu hawakuelewi.
Manchester na Arsenal, eh?
Hata kwa mfano hata upoteze labda home and away ile classic, afu ukatoa ubingwa, bado watu watakukumbuka alipotezaje ile classic.
Yani hapo waambie labda mashabiki wa Simba wachague ilikuwa ni kushinda zile mechi za Ruvu waje kufungwa na Yanga au wafungwe vile vile na Ruvu na Prisons afu washinde mechi ya Yanga.
We watakwambia bora ufungwe na Ruvu na Pizo lakini ushinde na Yanga. Lakini kiuhalisia na Yanga umepoteza point 3 na Ruvu na kule umepoteza point 6 ambazo mwisho wa msimu unaweza ukashangaa mtu katoa ubingwa kwa sababu ya zile point 6.
Tatu kule una sita. Very costly.
Yaani hoja Ambangile mimi nimekuelewa vizuri sana kwa maana ya lazima uitazame
Mechi inayofuata.
Yes, iliyo mkononi mwako.
lazima utazame iliyopo mkononi mwako, alafu hiyo inayofuata baada ya kumaliza hiyo hapo.
Ina mipango yake.
Hauwezi eti kupumzisha nyota wako, lakini pia Ulaya naona hata Ole Gunnar pia walivyocheza na RB Leipzig. Kuna baadhi ya wachezaji alianzia bench.
Waliingia lakini walipumzika ni kwa sababu walicheza mechi mbili mfululizo.
Kwa hiyo ni game plan.
Kwa na bado waliingia kwenye mechi. Hakuwapumzisha kwa sababu ya mechi ya Arsenal.
Ndio.
Sio kwa sababu alipumzisha. Mara nyingi labda unaweza ukapumzisha maybe labda unataka kwenda kucheza, unacheza labda Carabao FA. Unasema hapa nawapumzisha, au labda Yanga ingekuwa hii mechi labda ni ya kombe la shirikisho la Azam Federation. Unasema ngoja nipumzishe wachezaji ili wengine nipate fresh tena anaweza akawapumzisha sio kwa sababu ya Simba. Anapumzisha labda kwa mechi nyingine ya ligi, labda hata inaweza ikawa JKT kwa sababu anacheza FA. Lakini unawapumzisha best player kwenye mechi ya ligi ambayo bado hujakusanya hiyo point 3. Labda unipe reason ni kwamba kocha labda aseme hata nyie ambao mnakuaga bench mnatosha kabisa kuifunga Gwambina.
Kikosi chako kikoje?
Yes, yani kikosi chako yani kwamba leo nikisema Yakuba anza badala ya Sapong, yani Yakuba mimi nina hakika kwa sababu ulifunga goli na Coastal Union.
Unanipa ya.
Kwa hiyo una uwezo pia wa kushinda. Ila hiyo ni kamari sasa ambao unakuwa unacheza. Yes, inakuwa ni kamari kwa sababu hakuna guarantee ukipumzisha
Unacheza
Watapotea hiyo.
wachezaji. Tunaongelea ni dabi. Yaani dabi useme hata upumzishe wachezaji 20, unaweza ukaenda pale na bado ukala za uso. Sasa kwa nini usingekusanya hizi point 3?
Jumamosi hiyo.
Juma?
Jumamosi hiyo.
Haya bwana.
Alafu dabi ya safari hii imekosa mashamsham. Sioni mashamsham ya dabi.
Kwa nini?
Labda watu hawana
Utayapata kwa Dida.
Msikilizaji.
uhakika.
Tulia. Halo.
Atayapata kwa Dida huyo.
Halo. Salama kabisa.
Karibu sana ndugu yetu. Nani mwenzetu, unapiga simu toka wapi?
Naongea na Musa Masika kutoka Iringa.
Karibu bwana, Iringa hapo bwana.
Oh, kutoka Iringa. Karibu sana.
Bwana asante bwana, msalimu kwanza bwana Ambangile.
Yupo hapa nakusikia tu vizuri.
Nawapata vizuri sana.
Sawa?
Mi na mchango kidogo kuhusiana na game ya jana kati ya Ihefu na Mbeya City.
Ehe.
Ihefu naona ni timu nzuri, lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo naona kabisa zina upungufu mkubwa sana. Kuna sehemu kama viungo, Ihefu inacheza hovyo kabisa, hawana muunganiko mkubwa. Pia kuna striker wao kama kinyozi yule anacheza kama yupo daraja la kwanza vile. Yani anacheza kifaza, yani anaona kama jinsi alivyokuwa anapata thamani akiwa ligi daraja la kwanza, anataka iwe hivyo hata daraja, yani ligi kuu. Kumbe ligi kuu hajui kuwa kuna ufalme huko.
Kwa hiyo nadhani Ihefu Bwana Zuberi Katwila ana kazi kubwa sana ya kuijenga upya, na dirisha la usajili kifunguliwa, yaani ningemshauri asajili sehemu ya kiungo namba 8 namba 6 ambaye anaweza kumuunganisha Omari Mponda, kwa sababu Omari Mponda namuona kabisa ni striker ambaye ni hatari sana, ila anakosa msaada wa kutoka namba 8, namba 8 ambaye anaweza kasambaza mpira kidogo ukampata yeye.
Ndio. Sawa sawa. Bana, maoni yako tumeyazingatia bwana.
Naam.
Inaonekana kama EF bado wanacheza kidaraja la kwanza.
Yeah.
Yaani hawajaamka bado kujua hili ni ligi kuu.
Bado wanacheza, ndio.
Ya, iko sahihi.
Ya, basi hiyo sawa, uko sawa. Asante bwana.
Pia hata Yanga, japo mimi ni Simba damu, ila Yanga nawaona ni watu ambao wana kasi sana, wanatofautiana na sisi Simba.
Ndio.
Sisi Simba tunacheza mpira wa slow mno, ila tukikutana na timu ambazo zina mabeki wale wa shoka huwa tunapata tabu sana, ila Yanga kuna namna fulani huwa wanawapa, wanacheza mpira wa kufunguka sana, wana mawinga wao ambao wana kasi. Hivyo hawa Gwambina wajaribu sana kuangalia wanacheza vipi. Sawa, wapo vizuri katikati, ila waangalie wanacheza vipi pembeni, sababu hawa Yanga hasa TK Master ni hatari sana ukimwachia, hasa kwenye counter.
Bana, shukrani bwana.
Pia sawa, hata striker wao na Yanga nimewaangalia sana, hata striker zao zile ni hatari, japo sijajua ni mimi tu naona au na wengine wanaona.
Pia.
Striker wao wanacheza watatu, kama mechi iliyopita walikuwa wanacheza watatu, lakini naona wana tatizo moja hivi la kutawanyika, yaani mastreka wanacheza pembeni zaidi kuliko, hakuna striker ambaye anasimama kama namba 9. Lile ni tatizo sana, ndio maana unakuta Yanga wanapata magoli machache machache sana. Waziri Junior anacheza pembeni, anacheza nje ya goli, alafu huyu Shekau Duma naye anacheza pembeni, Sapong naye hasimami kama namba 9. Wakiendelea hivi pia watakuwa wanapata ushindi, lakini ule mdogo mdogo,
Yaani wanatawanyika.
wanatawanyika.
Kweli.
Sawa, asante bwana, umefanya uchambuzi wa kueleweka.
Kweli.
Omari Mponda huyo.
Kutoka Iringa. Bana, nimeona pia hata kuna kwenye aliandika kupitia ukurasa wa Facebook, Mtemi Ramadhani aliandika kuhusiana na timu zetu hizi, akaandika hivi: walimu wa mpira fanyieni kazi tatizo la mabeki kumwangalia winga anayepiga cross bila kujua yuko na forward gani. Tunafungwa sana magoli ya hivi, hata Taifa Stars. Mabeki wa timu nyingi wana tatizo hili, mfano mabeki wa Biashara FC. Yaani anasema anataka walimu waangalie waangalie tatizo la mabeki, kumwangalia winga anayepiga cross bila kujua yuko na forward gani. Yaani si unajua ile wewe beki uko hapa, wewe unamwangalia winga yule kule, kumbe hapa wewe una striker yuko hapa.
Bila
Kuna mtu nyuma.
Yeah, true.
Kwa hiyo yule akimimina maji, maanake wewe una huyu anakuchukua anaingia kwenye kamba.
Alafu umekaa sehemu mbaya. Anafunga. Yeah. True.
Na hilo ndio tatizo anasema Mtemi, lipo mpaka kwenye timu ya taifa ameliona.
Na enzi zako ulikuwa unafunga sana magoli hayo.
Yeah.
Yaani kwa staili hii ndio. Mimi na unajua mabeki wengi unajua wao wanamwangalia mtia maji yule.
Mtia maji pale.
Sasa mimi nakuwa niko hapa, mimi si ndio inside 10 niko hapa.
Hapa.
Mimi naiweka kambani.